Na Citizen tutawapa fursa Mheshimiwa Maoka Maore na vile vile Mheshimiwa Silvana Sosoro pia kuendelea na mjadala wao, manake wamekuwa wakichachiana na maneno tu kuhusiana na Kieleweke na Tangatanga. Lakini kwanza kwa wazee wangu hapa wananipa ushauri. Pengine Mheshimiwa Francis Ole Kaparo, nianze na wewe. Kieleweke na Tangatanga bila shaka ni mirengo ambayo ilizuka tu punde tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga kuazimia kuzima tofauti zao za kisiasa. Baada ya hapo tukamwona naibu wa rais kajitokeza kuonekana kwamba hakufurahishwa na mkusanyiko huu ama jumuiko hili la Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wa upinzani. Lakini pengine tuulizane suala hili ambalo limepelekea mgawanyiko ndani ya chama kimoja cha Jubilee, Kieleweke na Tangatanga, kina viongozi ambao baadhi yao wanasema kwamba wako mstari fulani, wengine wanasema wako mstari fulani. Wale wanaojitokeza wanaonekana Mheshimiwa Raila Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto kuongoza makundi haya kutokana na semi zinazotoka kwa baadhi ya viongozi ambao ni wabunge. Je, inakushangaza kwamba tumefikia kiwango kwamba chama tawala kinapata upinzani ndani kwa ndani
Sio kushangaza peke yake. Haya mambo ni makubwa, ni ngumu, ni mageni, ni mapya. Sijawahi kuona kiongozi wa nchi na naibu wake wakishindana hadharani, kugombana hadharani, na wote wako kwa utawala moja, kisha kila mmoja akatafuta jeshi lake la kisiasa na kutuma wale kule mashinani kuwasumbua wananchi.
na wakiwa kwenye utawala wote pamoja?
Haya mambo ni hatari, hatari, yaweza kuvunja nchi vipande vipande. Sehemu hizo mbili, Kieleweke na Tangatanga. Kama mimi ningekuwa waziri wa usalama wa nchi, I would outlaw them in the same way as Mungiki, Congo by Force, and any other
Usalama.
Kwa nini? Kwa sababu ni hata
unregistered organization. They are unlawful.
na hawa ni wabunge, watungaji sheria.
Hawa ni wabunge. Wabunge wamekataa kufanya kazi ya waliochaguliwa.
Naam.
Sasa kazi yao ni kutafuta kura ambayo iko mbali. Hawaendi kwa constituencies yao. Hawafikirii wale wa Kenya ambao wako shida kwa sasa. Kenya, Northern Kenya today is going through the most severe drought known in history. Our parliament, both the Senate and the National Assembly, have not said a word about it.
Mheshimiwa Kaparo, ni nadra sana sasa hivi, sio kama miaka mitano ama mitatu iliyopita ambapo Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto walikuwa wakizungumza na kujumuika pamoja. Hivi sasa mmoja akisema mengine, mwenzake anasema kauli nyingine. Ukiangazia masuala ya hivi sasa, mapendekezo ya kubadilisha katiba, ukiangalia mshikamano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, ni kana kwamba ni vitu ambavyo vimemkera sana naibu wa rais, kwa hivyo anachukua njia panda. Wewe wakati mmoja ulikuwa mwenyekiti wa chama cha URP ambapo Mheshimiwa William Ruto alikuwa muasisi. Ulitarajia kitu kama hichi kingeweza kufanyika? Hisia zako kumhusu yeye kibinafsi?
Unajua sio URP tu peke yake. Nilihusika kutengeneza original Jubilee, ile muungano ya TNA na URP, na hatukuwa na msukasuko kama huu. Sikutarajia wala nafikiri hakuna mtu anaweza kutarajia ya kwamba viongozi wetu ambao wako kwa serikali moja wanaweza kuleta makelele makubwa hivi. Mpaka hivi leo opposition haina sauti. Yaani Jubilee ndio serikali na Jubilee ndio opposition.
Na ndio upinzani.
Ni mambo makubwa haya.
Naam. Bwana Lithome, nitakuja kwako uniarifu kuhusiana na uhusiano kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto, Uhuru Kenyatta na Raila. Lakini kabla ya kufanya hivyo nimpishe mwenzangu Hassan Mogambi na yeye aweze kusukuma gurudumu hili, maanake najua viongozi alioko nao wanapania kuzungumzia mengi tu kuhusiana na Kieleweke na vile vile Tangatanga. Kwako Hassan Mogambi.
Naam, bila shaka asante sana kwa hilo, na vilevile kabisa mmesikia viongozi pale wakizungumzia swala zima wakisema kwamba Wananchi wanafaa pia kuzingatiwa ifikiapo masuala ya uongozi. Lakini kabla ya hayo tutakupa fursa ya kuweza kusema kwanza swala zima la yale yaliyotokea siku ya Jumapili. Je, Ndindi Nyoro kwa sasa anazingatiwa kama shujaa katika eneo hilo ama amepoteza mwelekeo wa kisiasa kuambatana na swala hilo? Kulingana na wewe ambao unaunga mkono Tangatanga.
Kulingana na mimi, kwanza kabisa niseme kwamba tukiwa hapa na Mheshimiwa Maoka Maore inakuwa ngumu sana kwa sababu kinidhamu mimi sifai kubishana na Mheshimiwa Maoka kwa sababu Mheshimiwa ana serve term yake ya 4 na kwa hivyo ako na ujuzi wa kutosha, na hiyo heshima mimi nampa kwa sababu sio rahisi kuchaguliwa mara 4. Lakini pia ni vizuri nimwambie kwamba hata yule mtu hajielewi baadaye, I mean, akiwa kijana bado yeye huzeeka. Kwa hivyo pengine kuna mahali amefika hajielewi pia yeye kwa maneno ambayo anazungumza. Kama sasa hivi amesema kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro hangeruhusiwa kwenda kwa kanisa lile kwa sababu alikuwa hajaalikwa kwa mchango. Hilo maoni hayo ni naona kwa maoni yangu ni vibaya na ni makosa kabisa, kwa sababu Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni mbunge wa constituency ya Kiharu na hana boundaries, anafaa kuruhusiwa kwenda mahali popote within constituency yake. Lakini kwa zile swali ambalo
Sikusema
Lakini
amesema kwamba hakuwa amealikwa, alisema hakuwa amealikwa, kwa hivyo hangejipeleka kule.
alikuwa ameenda kuvuruga.
Sasa hiyo ni uongo. Na unajua tukisema tu kweli, unajua kidogo hata mimi tunalaumu wanasiasa sana, lakini pia ukifuata, ukitazama video ile vizuri, utagundua kwamba kuna jamaa fulani, hatujui ni nani. Kuna jamaa ambaye si mwanasiasa alijaribu kusukuma Mheshimiwa Ndindi Nyoro kutoka jukwani. Huyo jamaa ndiye anafaa kushikwa. Huyo ndiye alileta vurugu, si wanasiasa. Unajua saa zingine tunaangalia wanasiasa sana, tunasahau kwamba kuna mtu pia hapo pengine alikuwa supporter wa Mheshimiwa Kamanda na si mheshimiwa, hakuwa mbunge. Alitokea tu wakati Mheshimiwa Ndindi anazungumza akaja kumvuruta.
na ni jambo ambalo pia linaibua swali, je, kama hangekuwa pale yule mtu angekusukuma jinsi alivyosukuma?
Akasahau kwamba ukitazama utaona kwamba kuna wakati ilifikia Mheshimiwa Ndindi na Mheshimiwa Kamanda walianza kunongonezana na kuzungumza. Walikuwa wanazungumza kama waheshimiwa. Hakuna mahali waheshimiwa wamefikishana mahali pa kutusiana. Na ndio maana nilikuwa nataka kukosoa Mheshimiwa Kaparo ambapo amesema kwamba waheshimiwa walibishana, walipanga. Jambo lile kwa maoni yangu halikuwa limepangwa. Ni emotions za siasa ambazo zimepanda juu na hazifai kupanda.
Na je, unakubali kwamba hizo emotion hazingepanda iwapo hangekuja pale kanisani?
Hazingepanda iwapo pengine hangekuja, lakini tena hangekosa kuja kwa sababu nia ya wale ambao walikuja ni kuonyesha kwamba hafanyi kazi kwake. Tumepanga mchango ya kufanya kwa kanisa lako bila kukualika, wewe haufai. Ni kwenda kuambia kula watu, unajua sasa huyu mtu mbunge wa huku hata hakuji michango zetu na tumepanga.
Na ndipo basi nitamrushia,
Lakini kuna swali hilo ambalo umeniuliza. Kwangu, kwa maoni yangu, unajua ukishikwa kisiasa unashikwa bure, hujafanya kitu, watu wanatumia nguvu za polisi bure, hakuna complainer, tunazungushwa, state inatumia gari kama 100 kushika kijana mmoja, kuweka mafuta mpaka hapa station hapa, kuzunguka mpaka Murang'a, kumzungusha bure, kumweka ndani kijana tu mmoja, mnatumia gari 100.
tutakuja kwa hilo,
Jamani shujaa, jamani shujaa kwa njia yote ile.
lakini tukiweka kwako Maoka Maore, iwapo kitu kitafanyika katika swala la kisiasa,
Jamani shujaa.
Yes.
kama vile mchango ambao ulikuwa unafanyika katika kaunti ya Murang'a, iwapo itafanyika katika eneo bunge lako, je, utakuwa na lazima la kufika iwapo wale watu si wa mrengo wako?
Si mimi nimekupa mfano na yangu. Kulikuwa na harambee hii wiki, siku hiyo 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 ilikuwa iongozwa na naibu rais, na mimi sababu sikuhushishwa na wale wenye kuandaa, na mimi mrengo yangu na siasa yao haiambatani, sikuwa na haja ya kwenda hapo na sikupanga kwenda hapo. Kwa hivyo kupanga kwenda hapo, hiyo ni uchokozi.
Lakini mheshimiwa, ngoja nikukate kidogo mheshimiwa, kidogo tu
Wewe ulimaliza hakuna.
Tuliza.
hapo tu kwa hiyo point.
Hapana, hakuna point hapo sababu wacha nikueleze kwa sababu hauna point.
Wacha maliza alafu nitakupa fursa.
Si lazima uwe kwenye kila ibada inayofanyika kwa kanisa katika constituency yako, si lazima. Na Mungu anaweza kukutolea nafasi ambayo ile nguo umevalia, nguo ya unafiki, inaanguka. Kwa maoni yangu, hiki kitendo cha Ndindi Nyoro kimesaidia sana siasa ya Mlima Kenya, haswa kwenye viongozi ambao walikuwa wamevalia ngozi za kondoo. Wengi wanasema tuko na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Na wanahubiri hiyo ili wapigiwe makofi ama waweze kujificha kwa zile nia zao. Hiki kitendo cha Ndindi Nyoro kuanzia leo kimetoa nafasi kwamba wabunge watoe uamuzi wako pande gani. Wale wengi walikuwa wanasema tuko na pande ya Mheshimiwa Rais na tuko na kwa pande ya Mheshimiwa Deputy President, na tukiwa wote wawili, nyinyi msituletee katikati kutugawanya. Kitu cha kuelewa ni kwamba kiongozi wa nchi aliyeteuliwa ni Rais Uhuru Kenyatta, na ile kazi anafanya Ruto mwenyewe anazungukanga akisema yeye ni mtu wa mkono wa rais. Hiki kitendo cha Ndindi Nyoro kimetoa na hata matamshi yake kuanzia jana na mbunge wa Kandara inaonyesha kwamba wamejitangaza kwamba wako na Mheshimiwa William Ruto against ama kwenye hiyo kinyang'aniro, sijui ni nini wanapigania na Rais Uhuru Kenyatta.
Ni uongo.
Ni kuonyesha kwamba kuanzia leo vile maoni ninaona hii maneno ya ushujaa ungoje utaona vile itakuwa. Viongozi ndio wako na William Ruto, wale ambao wako kwa bunge. Raia wako tofauti na yale maoni ya viongozi.
Kwa hivyo unahitilafiana.
Naweza kukuambia hata kama ni Meru. Siwezi kukuambia ati kuna watu nimeweka mfuko ati watanifuata vile ninataka. Wananchi wanajua ni nani kiongozi wao.
Kwa hiyo unahitilafiana naye kwamba hilo si kitendo cha kishujaa.
Hiyo ni kitendo cha ujinga zaidi zaidi, sababu ile walikuwa wamejificha, afadhali hiyo kuliko hii sasa wamepata nafasi ya kujiamulia. Kuanzia leo utakuwa wewe ni mtu ya Ruto ama ni mtu ya Uhuru.
Nimependa mheshimiwa vile amesema kwamba hilo jambo, tendo hilo lote kiujumla halikufaa. Siwezi sema ni la kiujinga, lakini halikufaa kutendeka hivyo, kwa sababu kidogo kama viongozi kuna vile tunafaa kubehave tukiwa kule mbele. Na pengine mimi ingelikuwa mimi hata kama ningeenda kule, pengine mimi hata ningesema nisizungumze kwa sababu kidogo sielewi mambo yalikuwa yamepangwa namna gani. Kwa hivyo emotions saa zingine kwa siasa zinaharibu na zinaleta picha mbaya kwa wananchi na sio vizuri. Lakini ni vizuri niseme namna hii. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto walipigiwa kura wakiwa pair. Hiyo lazima watu wajue namna hiyo. Katiba imesema namna hiyo ya kwamba tuwe na deputy president, haikusema vice president. Kwa hivyo kuna watu walitoka nyumbani kwenda kupiga kura kwa sababu wanataka naibu wa rais ambaye anaitwa William Ruto. Kuna wale wengine walitoka wakasema tunaenda kupiga kura kwa sababu tunataka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hii maneno ya Mheshimiwa Maoka kusema kwamba kumekuwa na camp mbili, camp moja ya deputy president na ingine ya president, hiyo ni uongo. Camp ni moja. Ile ambayo inatusumbua sasa hivi ni ile tunaita political lies, ya kwamba wakati Mheshimiwa William Ruto alifanya kazi na Uhuru between 2013 na 2017, akizunguka tu Kenya mzima akisema mimi ni mtu wa mkono wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, alikuwa mtu mzuri. Kila mtu alikuwa mtu mzuri. Na wakati huo pia Mheshimiwa Uhuru alituambia kwamba wacha nimalize yangu 10 na wewe yako 10. Baada tu ya uchaguzi wa 2017 jamaa amegeuka amekuwa mbaya. Hiyo tu kazi ya kutembea na kuzunguka tu hiyo hiyo hiyo. Wakaigeuza hawa watu wakieweke, wakasema kwamba anaenda, ngoja kidogo, anaenda kuzunguka akifanya michango kwa kanisa. Jana tu juzi tu walikuwa wanaenda kufanya mchango Murang'a. Hawa ndio tangatanga times 2.
Haya, nikukatize kidogo manake tunaelekea
Hawa ndio tangatanga sasa.
Na mpenzi mtazamaji, tukiwa katika kaunti ya Mombasa tunaendelea na mada ya siku ambapo tunajadili mengi kuhusiana na mihemko ya kisiasa na kile ambacho kimekuwa kijiri, hususan kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na mambo ya BBI pamoja na punguza mzigo na zile nyufa ndani ya Jubilee. Hii leo hapa katika kaunti ya Mombasa niko na baadhi ya wakazi. Tueleze labda kulingana na mihemko ya kisiasa na mambo mengi tu ambayo yamekuwa yakijiri na wanasiasa, maoni yako ni yapi?
Mimi kulingana na maoni yangu ni kwamba viongozi hawatoi mwelekeo vizuri. Kwa sababu gani? Tunasikia kuna BBI, tena kuna punguza mzigo, lakini hakuna njia wanafika kwa wananchi ili mwananchi asome na ajue hii ndio BBI na hii ndio punguza mzigo. Wanangojea kukuja kwa maralis ili ndio wahujumu watu. Sasa
Na mwelekeo wa taifa hususan kuhusiana na masuala ya kisiasa na ambayo yanatokea.
kisiasa ni kwamba viongozi wengi wana nia nzuri na Wakenya, wengine hawana nia nzuri. Sasa unaona tu, kwa mfano tu, kiongozi mzuri mkubwa tumechagua, tumeshaenda kupigana kwa kanisa, inatoa sura gani? Si hata nchi jirani wanashangaa. Kenya tunaona ana amani, Viongozi wanapigana, hakuna mwelekeo sasa, tuone ni vurugano.
Asante sana. Songa hapa karibu mzee wangu. Haya, nieleze labda wewe mwelekeo wa taifa ni upi, hususan kukiangalia matukio ya kisiasa ambayo yamekuwa yakitokea?
Sasa matokeo ya kisiasa yanayotokea Kenya mengine mengi ni ya kushangaza. Kwa mfano, hiyo mambo ya BBI ingeletewa watu wakasoma hiyo maneno vile inavyotakikana. Alafu lingine ambalo linaniuma mimi akili zaidi ni hii mambo ya kutoa picha ya Kenyatta kwa pesa, kwa pesa. Hiyo ni baya sana kwa sababu Kenyatta was the first president of this country republic. Na hakuna binadamu yoyote hapa Kenya amefanya ya Kenya hii kazi kuliko Kenyatta.
Na labda ukiona kuna nyufa ndani ya Jubilee hazikupi wewe kiwewe.
Eh?
Kumekuwa na mgawanyiko ndani ya Jubilee, hazikupi wewe kiwewe ama wasiwasi?
Mimi ni mwananchi wa kawaida na mimi nangoja yale yanatokea, lakini yale ambayo yaliyomo tunaelekea pabaya, kwa sababu ile kitu kinatakikana, BBI inatakikana ieleze mambo, punguza mzigo, waeleze ni mzigo gani wataka watu wapunguziwe, sababu kama nchi hii ukiangalia hii mambo ya BBI kwa mfano, wanasema wanataka kuweka viongozi waweze kushare, au sio? Kama wanaweza kushare, nchi iwe na utulivu, ni mzuri. Mimi naona ni mzuri.
Asante sana. Tupate wa mwisho tukikamilisha, labda maoni yako kuhusiana na mwelekeo wa taifa. Kuna BBI, kuna punguza mzigo, nyufa ndani ya Jubilee. Wewe unaonaje mwelekeo wa taifa?
Mimi naitwa Boro, na kusema kweli mambo ya BBI na punguza mzigo, hakika kabisa mwananchi wa kawaida anaelewa kabisa, sababu hii kama hii mambo ya BBI nataka pia mambo ya katiba na hii ingine nayo punguza mzigo, tunajua ni punguza mzigo. Sasa tuelewa mzigo utapunguza gani, BBI ni kazi gani? Kwa hivyo vile wangefanya pia ni kama mwananchi kabisa hajaelewa kabisa hii viti yote inaelekea wapi. Kwa hiyo ningeona vizuri pia wananchi wahakikishiwe kama pengine viti wanataka kuongeza, at least tujue tutaelekea wapi, sababu hizo zote mbili ni kama zinaelekea pamoja.
Asante sana. Na ni maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa, wengi wakisema kwamba hususan mambo muhimu ya taifa hususan yanayolingana na wanasiasa kwamba bado hawajaelewa, na hivyo basi jukumu ni kwa wanasiasa kuja kuwaeleza wananchi ni yapi. Kama ni mjadala wa BBI, je, unalenga wapi? Alafu ripoti itakapotoka pia wawe na ufahamu zaidi. Punguza mzigo ipo, lakini bado hawajaweza kuifahamu pia, na nyufa ndani ya Jubilee bado ndio zinazidi. Je, taifa lina mwelekeo gani? Kwa wao wangependa suluhu ya haraka. Ni kuregesha studio kwa mengi zaidi.
Naam, asante sana. Nilikuwa nazungumza tu na wazee wangu hapa, Mheshimiwa Francis Ole Kaparo na vile vile Bwana Ibrahim Lethome wakili. Tunataka kujadili mengi tu kuhusiana na leo wananchi wanagusia na kitaeleweka na vile vile kieleweke na vile vile tangatanga, lakini naarifiwa kuna wananchi wengine kutoka Bungoma, Taita Taveta pia wamechangia mada hii, halafu tuje kwenu tuweze kupata maoni zaidi.
To appoint yourself to the president. Wewe watu ndio naamua. Ukiangalia Jubilee kuna crack. Kuna wale ambao wako na ufisadi hawataki. Kwa hivyo ni ufisadi, president, our president apambane nayo, wale waliiba walete pesa na sisi masikini tuinuke.
Wacha tuangalie mambo ya maendeleo. Wacha tuangalie vile tunazindua maendeleo. Wananchi wetu wanataka maendeleo, kwa sababu rais wetu is talking about the big four agenda, na hiyo ndio itaweza kuleta mwamko mpya katika nchi yetu. Na tumekosa heshima kubwa kabisa kwa kiongozi wa chama cha Jubilee. Kwa sababu niseme hivyo, tunaona ya kwamba anapotuelezea tufanye kazi ya maendeleo, sisi tumeendelea kupiga siasa, na nchi yetu ya Kenya haitaishi kwa siasa, itaishi kwa sababu ya maendeleo.
Kulingana na swala hili la BBI na punguza mzigo, ni kwamba sisi kama wananchi tunapata kusikia, tunasikia kwamba kuna BBI, kuna punguza mzigo, lakini hasa ni kama hatuelewi ni nini hasa ambao wanafanya kati ya BBI na wale punguza mzigo. Si kama wananchi tutasikia kwamba BBI Building Bridges Initiatives, lakini inadili na nini hasa? Punguza mizigo ni mizigo gani ambazo wanapunguza? Tungeomba tu waweze kujitokeza wakaweze kuelezea wananchi kwa ufasaha ili tukapate kuelewa.
Kwa mimi naona tu ndio kupunguza tu, anapunguza tu some positions hapo ndani. But sioni kama inatusaidia sio wananchi hapa chini. Because some of us hata tujui hiyo punguza mzigo na BBI inaongelea nini hapo ndani. So mingi naona ingekuwa poa kama Wangekuja kwa ground watuelimishe hiyo punguza mzigo nini kwa hapo ndani na BBI nini kwa hapo ndani.
Naam, karibu tena, na nafikiri hivi sasa naweza kurusha maswali mawili matatu kwa wageni wangu. Nafikiri pengine tuzungumzie masuala mengi ambayo yamechipuza tangu kutokea kwa mshikamano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga na vyote ambavyo vinaonekana kuwa vimemkera sana naibu wa Rais William Ruto. Tuzungumzie handshake, amezungumzia vilimkera. Tuzungumzie masuala ya kutaka kubadilisha katiba ambayo yalitokea punde tu baada ya mshikamano huo ama utangamano kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta rais, kwamba pia vilimchukiza Mheshimiwa William Ruto. Ikaja masuala ya kuhusiana na kuchangisha pesa hata katika sehemu za ibada. Nakumbuka wakati mmoja Mheshimiwa William Ruto akitangaza kwamba kutokana na uchochole ambao aliishi nao muda mrefu hawezi kusahau kumcha Mungu na kumtendea kazi yake kwa kuleta michango na kadhalika. Ikaja masuala chungu nzima. Hivi sasa tunazungumzia hata swala la Mau kwa mfano. Ni swala ambalo linaonekana kwamba linatekelezwa na serikali inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, lakini swala ambalo linamchukiza naibu wa Rais William Ruto. Sijui niulize hivi, je, kwa vitendo anavyotekeleza naibu wa rais pamoja na viongozi wake, je, ni kumkaidi rais ama namna gani kwa maoni yenu?
Mimi nafikiri bila kusema kama ni kumkaidi ama si kumkaidi, nataka kuzungumzia kwa ujumla. Tatizo letu kama Wakenya, tukiongozwa na hawa wanasiasa wetu, tumeingiza siasa katika kila jambo. Mfano tuchukulie huku watu kwa mkuana, handshake. Tuliingiza siasa za 2022 katika handshake, ndio ikawa na matatizo. Sote macho yetu yanaangalia nani atakuwa kiongozi mwaka 2022. Hilo ndio tatizo. Tuje katika masala ya mabadiliko ya katiba. Hii lugha ya punguza mizigo, it's very appealing, ni lugha ambayo inavutia sana mwananchi wa kawaida, hasa yule ambaye anadhurika na hali mbaya ya uchumi, anaumia. Ni lugha ambayo inamshawishi. Na mimi nataka kuwauliza hawa ambao wanasema tunapunguza mizigo, natumaini sana kama wangekuwa wao ndio katika uongozi, halafu amekalia kiti cha urais kisha anasema punguza mizigo, lakini sasa yuko nje ndio anazungumzia habari ya kupunguza mizigo. Naona pia anaangazia siasa za mwaka 2022. Mau pia tukiangalia, hakuna mtu ambaye haoni. Kila mtu mwenye akili yake anaona kuwa hapa ni chimbuko la chemichemi ya maji, sote tunahitaji kuhifadhi chemichemi zetu za maji. Lakini kwa nini imekuwa na siasa ndani yake? Hatuangalii ule uhifadhi wa ile misitu ya Mau na chemichemi za maji, tunaangalia siasa itakuwa na athari gani katika siasa. Kwa hivyo tatizo letu kubwa, tumeingiza siasa katika ufisadi. Mtu akizungumza habari ya ufisadi kunaingizwa siasa ndani yake za 2022. Imekuwa ni kama jinamizi huu mwaka 2022 Nimro, imekuwa ni kama jinamizi. Siamini mambo ya mizingaombwe, lakini imekuwa ni kama jinamizi hapa Kenya hivi sasa. Inafaa kwanza tupige marufuku mwaka wa 2022, ingekuwa tunaweza kuondoa kwenye kalenda tungeuondoa. Kwa hivyo tatizo ni kuingiza siasa katika kila kitu, dogo na kubwa, yote ni siasa.
Naam. Mwelekezi wangu, tutakwenda kwa Sharon Nkonge Laikipia, lakini Mheshimiwa Ole Kaparo, swali rahisi tu kwako. Kuna wale ambao pengine wameanzisha pingamizi hizi kutokana na kuwa ndani ya Jubilee wamemwona kwamba naibu rais hastahili kutawala mwaka 2022. Kwa nini hastahili? Kwani si kiongozi ambaye ni shupavu anaweza kuliongoza taifa hili? Maanake huu mgawanyiko unaonekana ni kwamba kuna wengine baadhi ambao sasa hivi wamechukua mwelekeo kwamba naibu wa rais hastahili kuwa mpeperushaji bendera.
Sasa shida yako unanirudisha kwa hiyo mjadala ya nani atakuwa rais 2022.
Na ndio mjadala ulioko kama alivyosema mheshimiwa.
Na hiyo ndio tunakataa. Nasema wewe nikwambie, ikiwa kama vile huyu bwana alivyosema tunaweza kusongesha tutoe kwa kalenda 2022 ndio watu wanyamaze, ingekuwa bora, lakini hawatanyamaza. Iliyofaa pengine tulete mbele 2022 iwe mwezi ujao, tupige hii kura, hii maneno ikuishe. La pili, hakuna Mkenya atakufa kwa sababu fulani ndiye amekuwa rais ama fulani hajakuwa rais. Hakuna Mkenya atakufa. Ulimwengu utakuwa ule ule. Ile inayosumbua mimi, miaka 3 baadaye, it is do or die. Mbona Hawa wanaoshughulika na siasa miaka 3 ijayo wamekosa kazi ya kufanya mashinani kwao, kwa eneo bunge yao.
Swali.
Serikali ya mwisho, serikali hii mambo ya kubadilisha katiba. Hebu nikwambie, tumekuwa na shida ya kuzungumzia kubadilisha katiba tangu nilipoingia bunge 1988. Na nilikuwa mimi peke yangu Kasarani 1991 Novemba 5 niliyochangia kusema badilisha katiba. Kila mtu tarehe 4 yote walisema tusibadilishe. Tumekuwa na mabadiliko ya katiba karibu mara 3 sasa. Taabu sio katiba. Taabu ni wale wanaotekeleza katiba.
Katiba. Naam, asante
Ukikosa kufuata katiba vile inavyosema, haina faida kuwa na katiba hiyo. Mfano, tulipitisha kama bunge nikiwa spika sheria iliyopiga marufuku viongozi kusimamia harambee ama kuchangia, ikiweko wafanyikazi wa serikali. Na sheria hiyo bado iko. Lakini hivi sasa kuanzia top mpaka mwisho ya wanasiasa na civil servants bado wanavunja sheria kwa kuhusika kwa michango ya harambee.
kwa kuhusika katika mchango.
La mwisho, kanisa. Kanisa imeingia mstari ya kuhatarisha usalama wa Kenya. Yaani kanisa imependa pesa kuliko usalama wetu.
Naam, Mheshimiwa Ole Kaparo, nitarejea kwako
Ndio hivi sasa tunapigana kanisani kwa sababu kila Jumapili Kenya mzima kanisa zote inaita wanasiasa kuwaleteni pesa na wanaondoka kwa madaraka yao na kupatia wanasiasa madaraka katika pulpit.
kwenda kwa mchango. Bila shaka hisia ambazo umezitoa ni muhimu na tutawarushia viongozi wa bunge ambao wako nasi hapa studio pamoja na Hassan Mugambi kuweza kujibu hayo na pamoja yale uliozua kuhusiana na kwamba hawana kazi ya kufanya ila siasa tu. Tuelekee kwake Sharon Nkonge kutoka Laikipia, halafu tuelekee kwake Hassan Mugambi upande wa pili studio.
Katika mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, naweza ongea na baadhi ya wakazi wa eneo hili watueleze siasa zimechukua mwelekeo upi katika taifa hili.
Mimi kwa jina naitwa Gwanduru Moreithi kutoka eneo la Nanyuki, huwa nafanya kazi ya kushinja. Kulingana na mjadala ambao tuko nao hapa Nanyuki, ni ya kwamba rais ametufanyia mazuri na ametutendea mambo ambayo tunaona. Kile kitu ambacho ningeomba kwa upande wa siasa, ningesema wategee wananchi waamue kenye wataweza kuamua na rais aendelee na kazi yake.
Kwa majina yangu naitwa Anthony Mambo, bodaboda Laikipia, na sasa ningetaka kuongelea hii mambo ya tagataga na kieleweke. Venye inaonekana ni kama kuna siasa zinaingia hapo za 2022, kwa sababu ukiangalia watu wa tagataga wako pande yao, watu wa kieleweke wako pande yao, lakini hii ni kama wanagawanya serikali. Uhuru na Ruto wanasema wako kimoja, lakini kutoka Ruto kuteremka chini yao wengine wanasema oh, sijui sisi tuko pande ya Ruto, wengine wanasema hatutaki Ruto. Sasa tunastahili tukiwa brief ya kujua kwamba tutakuja tutapatia nani 2022.
Mkubwa wetu asimame atuambie tutaelekea wapi, tutasema nini, tutasimama na nani? Hii mambo imeleta furugu kwa hii nchi. Vile tunaona kutakuwa ile ilikuwa kwa hiyo kanisa, tuliona vizuri, ilikuwa ni vita. Na kama si kanisa, kama ingekuwa ni kama uwanja ya siasa, ingekuwa vita baya sana. Sasa tunaomba Bwana Uhuru Kenyatta, ni it is a high time akuje aongee na hawa wabunge, awaketishe chini, waongee vizuri ili hizi furugu ziishe.
Rais wetu angeweza kusimama aweze kuongea, hii mambo ya mvutano inaweza isha yote. Juu sasa hii president amenyamaza kimya, ni maana yake kunaweza kuwa vita inaendelea kila wakati. Lakini rais wetu akisimama aweze kuongea, kila watu watanyamaza wote, juu wote wako nyuma yake wote.
Na hiyo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo hili la Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Jina langu ni Sharon Nkonge.